Mtazamaji mpendwa wa Shauri Jema TV, basi tunashuhudia utakatifu wa maisha katika parokia hii ya Mwenye Heri Anuarite Makuburi, Jimbo Katoliki la Dar es Salaam. Wamama watatu hawa ni sehemu ya WAWATA kama tunavyojua, wametoka katika hija yao takatifu, na zaidi sana wanaweza kutujulisha na kutuhamasisha, lakini kututia moyo namna ambavyo safari ilikuwa ya utume. Na tunakumbuka kwamba hija ni sehemu ya majiundo katika maisha yetu kwa namna ya pekee. Tunapotoka pale tulipozoea kusali na kumtafuta Mungu mahali pengine, hiyo ndiyo hija, na hapo tunaonyesha ukarimu kwa Mungu na uhitaji kwetu na kiu. Karibu mama, uweze kutueleza machache kadiri ya safari yenu ya kumtafuta Mungu katika majimbo ya kanda ya Ziwa. Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina. Asante ndugu mtangazaji, naitwa Judith Bernard Mndolwa, ni mmoja kati ya mahujaji kutoka parokia ya Mwenye Heri Anuarite Makuburi ambao tumeshiriki hija ya kanda ya Ziwa ikiwa ni hija ya WAWATA jimbo, na tumehudhuria mahujaji wapatao 80. Tulikuwa na costas 4, tumekwenda Bukoba, tumekwenda Mwanza, tumekwenda Musoma. Kwa kweli tumeshuhudia maajabu, na nina imani mahujaji tuliokwenda kule hatukurudi kama tulivyokwenda. Tumerudi tumebadilika, kwa sababu mambo tuliyoyaona ni ya maajabu, yani mambo mazuri, mambo makubwa sana. Mimi binafsi kama mimi sijawahi kugusa masalia ya mtakatifu yoyote yule, lakini kwa hija hii imenifanya nimegusa masalia ya watakatifu wawili. Kwa hivyo nimepata, yani imani yangu imebadilika, yani nimejiona kama ni mpya, na namshukuru Mungu sana kwa ajili ya kuniwezesha kwenda kwenye hija hii ambayo imeleta manufaa makubwa, na ninamwomba tu Mungu aweze kutujalia wote, maana tumekuwa na nia zetu mbalimbali, kila mmoja amepeleka nia zake. Nimeshuhudia tulivyofika pale Bukoba, tumekuta counter books pale, makaratasi unaandika nia zako unazoziweza, unazopenda, na kwenye macounter book zile nia zinaombewa kipindi cha mwaka mzima, na tukaandika tena nyingine kwenye makaratasi ambazo ziliombewa siku ile kesho yake ya misa yetu. Kwa kweli tunamshukuru Mungu sana. Kwa parokia yetu ya Mwenye Heri Anuarite tulikuwa mahujaji wanne ambao tuliwekwa hapa ni watatu, mwenzetu mmoja ameshatoka, lakini basi tunamshukuru Mungu walau tumeweza kuwakilisha parokia yetu ya Makuburi. Asante sana.
Asante mama kwa huo utume wa pekee, lakini zaidi sana umeweza kutueleza mengi na mengi mema ni mazuri sana na ni sehemu pia ya majiundo, lakini zaidi sana unatoa wito gani kwa kina mama wengine WAWATA ambao wao hawakupata nafasi, pengine walilichukulia kama ni jambo la kawaida, ili nao waweze kushiriki utakatifu wa maisha? Karibu.
Wito ambao ninaweza kuutoa kwa upande wa kina mama, inawezekana kuna hata wengine labda hawakuwa na taarifa na hii hija, lakini wengine wamekuwa na taarifa lakini hawakuweza labda kwenda. Natoa wito kwamba tujitahidi wakati mwingine ikitokea nafasi ya hija kama hii twende kwa wingi, kwa sababu tunavyokuwa wingi tunaenda kuchota baraka wengi, inapendeza. Kwa mfano kama parokia yetu ya Makuburi tuko akina mama wengi sana, lakini tumeenda sisi wanne, na utakuta parokia nyingine hata hakutoka hata mmoja. Kwa hiyo natoa wito zaidi kwa wenye viti wa dekania na wenye viti wa parokia wahamasishe wakina mama. Kila jambo ni uhamasishaji, bila kuhamasisha hatuwezi kufika mbali. Kwa hivyo natoa wito kwamba wakina mama tuwe mstari wa mbele, hasa viongozi. Ukiwa kiongozi unatakiwa uongoze watu, watu wakufuate wewe, uhamasishe ili wakina mama wajitokeze tuweze kwenda kwa wingi. Asante.
Mpendwa mtazamaji, tumesikia machache, yako mengi zaidi kuhusiana na hija takatifu katika majimbo ya Mwanza na Bukoba pamoja na jimbo la Musoma, ambapo wenzetu WAWATA jimbo kuu la Dar es Salaam waliandaa hija hiyo takatifu, na hususani Ilikuwa ni kwa ajili ya kujiunda au kama Mungu atuunde upya ili tuweze kuendelea na safari yetu. Na tunatambua hii safari katika maandiko matakatifu pale ambapo Bikira Maria alitoka akaenda kumtembelea Elizabeth, na katika kule kuamkia kwake kitoto kichanga kikaruka ndani ya tumbo lake. Tunaona umuhimu huu wa hija unavyoleta furaha na amani katika familia zetu, na tunaamini kwamba katika yote wote walioenda Mungu ataendelea kuwajalia mema mengi na zaidi, nao watakuwa miongoni mwetu kama mwanga na chumvi, lakini wakiwa wanatuongoza ili tuweze kushiriki wakati mwingine. Na huo ndio utakatifu wa maisha katika ile nguvu ya Mungu kwa wabatizwa katika kanisa Katoliki. Na tumebatizwa sisi sote, tumetumwa. Kwa maana hiyo, hao watakuwa walimu wetu na watakuwa wahamasishaji wetu ili sisi sote tuweze kushiriki utakatifu huu ulioko mbele yetu. Tunashukuru sana akina mama WAWATA Jimbo Kuu la Dar es Salaam, tunawashukuru viongozi wote, kamati tendaji na wale wadekania wote ambao wamekuwa na wazo la kwenda kufanya hija, kujiunda upya, kufanya safari ya kumtafuta Mungu katika mazingira mapya na ya mbali zaidi. Na tunaamini hapa kuna baraka za kutosha. Kutoka katika parokia ya Mtakatifu ya Mwenye Heri Anuarite Makuburi, Jimbo Kuu la Dar es Salaam, mimi ni Julius Rweyangura wa Shauri Jema TV. Tumsifu Yesu Kristo akina mama.
Milele amina.
Kwa upendo wa kina mama,
Kwa upendo wa Kristo,
kwa upendo wa Kristo, kwa upendo wa Kristo.
tutumikie na kuwajibika, tutumikie na kuwajibika kila wakati.
Mungu ni mwema kila wakati.
Mungu ni mwema.